Christ.
Kwa hiyo unapofika katika ufalme wa Mungu, condition, mpende na moyo wako wote.
When you reach to the kingdom of God, sheria, love the Lord with all of your heart.
Ni nini ambacho kitakutenga?
What can separate you?
Warumi 8 35 hadi na 7.
Romans 8 35 to 37.
Inaenda kwa haraka.
Kitabu ni cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 30
35 37.
35 hadi 37. Maandiko yanasema kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani? Kama mnaingia na ninapenda ufalme wa Mungu, ninashika maneno anayoweka ndani mwake.
And I love the kingdom of God, I take hold the words he places in me.
Kama ameshaweka, hakuna kile kitanitenga.
If you have already placed, nothing can separate me.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Who can separate us from the love of Christ?
Je, ni dhiki au shida au hadha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Is it shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword?
Ni kumaanisha kwamba vita, accident, usipokuwa na nguo, usipokuwa na chakula, hivi vitu vyote, mashida, dhiki inakufuata, haitakutenga na upendo wa Mungu.
It means that battle, accident, when you don't have clothes, when you don't have food, all these things, problems, No. From the love of God.
Ikuje itanipata.
Either it comes, it will get me.
Ni kumaanisha mtu anaokuwa viwango vya roho anaona mbali, Hata shetani anamuona.
It means that somebody who the spiritual level, Amen. Even the devil Amen.
Kwa hiyo anapomuona kuna mishale unatupwa.
Now when he sees the devil, Amen.
Hiyo mishale unaotupwa haitakutenga na upendo wa Mungu.
The arrow that are thrown will never separate you from the love of God.
Kuongea kwa watu kusikutenge na upendo wa Mungu.
People speaking Never separate from the love of God.
Kile Mungu alichokupa ni ya maana sana.
What God has given to you is so important.
Ndicho kinawindwa, ndicho kinapigwa vita, ndicho kinawaongea.
Amen. Amen. Amen.
Lakini wewe penda Mungu na moyo wote.
But you Amen. Amen.
Wangapi wanampenda?
How many love the Lord?
Wangapi wanampenda?
How many love the Lord?
Wangapi wanampenda?
How many love the Lord?
Pende, mtumikie, na wengine waongee, wengine wakwazike, wengine wachoke, wengine wachome mioyo yao.
Love the Lord. Serve the Lord. And others Others to be discouraged. Others to be tired. Amen.
Mtumikie.
Serve him. Amen.
Kwa lugha nyingine tunasema ninamtumikia na Luiso.
In other language you say, I'm serving the Lord.
Tunaweza kusema tuna lazima 50,000.
We can say we are in need of 50,000.
Niko nayo.
I have it. You bring it.
Naitoa. Wengine wanaangalia, unaona alipotoa anaangalia.
Others say, look and say, you see the way he was giving.
Wewe hauna.
You don't have.
Acha ule anayo amtumikie Mungu wake.
The one who has Amen.
Sasa huyu anaongea.
Now this one is speaking.
Kwa nini anaongea?
Why is this speaking?
Kwa sababu umefanya.
Because you have done it.
Kwa hiyo anofanywa anaongelewa.
Whoever does, They speak about it.
Usipofanya, kwa hiyo haumpende Mungu.
When you don't do, you don't love the Lord.
Tuna maombi siku 14.
We are having a prayer for 14 days.
Jo wewe ule unaomba.
You are the one who is praying.
Maombi inaanza saa ngapi? Saa 1.
What is the starting time of At 6 you are here.
Wewe saa 12 umefika. Inatakiwa uongee.
You are supposed to speak.
Sasa ye maombi yote anaomba.
Every prayer. He prays.
Ana nini?
What does he have?
Acha nikuambie.
Let me tell you.
Hatuna lazima na vitu.
We are not in need of material things.
Vitu ni vya maana.
Are so important.
Kinachokuwa na maana ukubalike mbinguni.
What is so important? To be accepted in the kingdom of God.
Ukubalike mbinguni.
Amen.
Vyote ni vanity.
All of them Amen.
Vyote ni vanity. Vyote ni vanity.
Amen.
Vyote ni vanity.
Amen. Passing away. Amen.
Hello.
Hello.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Wave at me, please.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Wave at me, please.
Fanya kazi ya Mungu na watu wafanye mikutano yao.
Do God's work. Until people do their gathering.
Unajua upendo unapopita kwa mke wako, kwa mume wako, unaweza kufanya vitu familia uongee.
You know when the love exceeds to your wife, to your husband, you can do things for your family to be disturbed.
Huyu mwanamke ameshakuwa mjinga.
This woman
Wameshamulisha vitu kwa huyu mwanaume. Anamnunulia gari.
He buys the car.
Na ile pia huyu mwanaume alisema hataki hii, amemnunulia.
Man said He doesn't want this one.
Sasa ni shida yenu.
Has bought another. Is it your problem?
Si kwa sababu ana kitu.
It's because he has something.
Ndio kwa maana amemnunulia.
That's why he has bought.
Ni upendo.
Is there Do something for them to speak.
Fanya jambo uongee. Wasipokuongelea haujafanya kitu.
When they don't speak about you, you have never done something.
Hauna kitu. Hauna kitu.
You have nothing. Amen.
Amen.
Nani hajawahi kufanya kitu?
Amen.
Nani hajawahi kufanya kitu? Kwa sababu hauna kitu.
Amen.
Kama umepewa kitu na Mungu, fanya watu waongee.
If you have been given something by the Lord, do until people speak.
Hata Yesu waliongea.
Even Jesus Christ they spoke.
Hata mitume waliongea.
Even the apostles Even
Hata Paulo wataongea. Hata wewe pia waongee.
Amen.
Sema sitaogopa.
Never fear.
Hakuna chochote kitanitenga na upendo wa Yesu.
Nothing Separate me Jesus.
Hakuna chochote kitanitenga.
Nothing
Yesu.
Of Jesus Christ.
Amen.
Number 3.
Amen. Point number 3.
Inatakiwa ukuwe consacre, consacre, consacre.
Utengwe.
Kutia mafuta, kuhakikishiwa.
Anointed.
Yes. Inatakiwa ukuwe utiliwe mafuta, ukubalike.
You are supposed to be anointed, be accepted.
Hawezi kuwa katika ufalme ambapo haujakubalika.
You cannot be in the kingdom when you are not accepted.
Hivi.
Just like this. No.
Yoyote anokuja katika ufalme, Mungu akikonsakre ufalme wake, huduma unayo, si wewe unayodumu, ni Mungu.
Anyone who comes in the kingdom of God, when God anoints you, his kingdom in you, the ministry you have, you are not the one who
Amen.
Kwa hiyo usiogope chochote.
attending, God is attending. You are, fear not.
Amen.
Unajua vile waabudu wameimba sana hapa.
The way worshippers have been worshiping, I was inside praying.
Nilikuwa ndani naomba, lakini nilifikiria kwamba nitapata watu hapa wanaomba.
But I thought I'll find people praying.
Nilipata watu wamekaa maabudu,
I found people sitting. Worship.
unaabudu.
Worship.
Amen. Na kuna wakati ingine tena wanachikia, wanachoka, wanawaambia simameni, simameni.
Amen. And there is a certain, they are tired. They tell you to stay, to stand.
Acha nikuambie, kama nimepakaliwa mafuta, nikiimba na upako, siwezi kukuambia amuka.
If you have been anointed by the Lord, when I sing with anointing, I cannot tell you to stand.
Upako ninayo, itakuamusha, itakuamusha.
Anointing I have will make you to wake up. Will make you to wake up.
Aweze kuikaa, kwa sababu si mimi ninayoimba, ni upako unayoimba.
You cannot sit because I'm not the one ministering. It's the anointing that is ministering.
Ndio kwa maana alimwambia Jeremiah, kitabu ya Jeremiah 1, wanaoandika haraka pamoja na waombezi.
That's why he told Jeremiah, Jeremiah chapter 1, those who are writing together with the intercessors, they are praying and praying.
Anaomba, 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 anaona watu hawaombe, anawaingiza sasa, kata kata kamba hapo, wanakata, wanakata.
They see people don't pray.
Hakimaliza kukata kamba, muombe, watu wameweka. Lakini ukikuwa na upako, ukihakikishiwa ya kwamba wewe ni mwombezi, hapana.
But you have anointing. When there is a confirmation that you are an intercessor, no.
Uombe usipoomba sina shida, acha mimi nifanye kazi yangu.
Either you pray or not, no problem. I'll continue with my duty.
Upako itakushika, upako itakugusa, upako itakuinua, upako itagusa kinywa chako, na wewe utaanza kuomba, na wewe utaanza kuomba, na wewe utaanza kuomba.
Anointing will hold you. Anointing will touch you. Anointing will lift you. Anointing will touch your tongue. You'll go start praying. You'll start praying. You'll start praying.
Yeremia 1:4 hadi 7.
Jeremiah chapter 1 verse 4 to 7.
Enda kwa haraka, enda kwa haraka, kuna bakia dakika 5 nimalize.
Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi 7. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Aha. Kusema nini? Nalikujua.
I knew.
Endelea.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ni hapo hakikisho la Mungu.
It's a confirmation of God.
Hakuna mtu atakuikalisha, hakuna mtu atakunyamazisha.
No one can stop you. No one can silence you.
Acha nikwambie, kama umepakaliwa mafuta na Mungu, hakuna mtu atazima kila unacho, lakini upako yako itazima mishale yao, itazima mishale yao.
Let me tell you, if you have been anointed by the Lord, no one will quench of what you have. But the anointing will quench their arrows. Will quench their arrows.
Nimekuja kuhakikishia mtu mmoja, huduma Mungu ameweka ndani mwako, yeye ndiye alikutenga, yeye ndiye alikupaka mafuta.
I have come to confirm to one person, the ministry God has placed in you. Is the one who separated you. Is the one who anointed you.
Simama, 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 simama.
Stand, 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 stand.
Aha.
Amen.
Ndipo niliposema, A Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ah. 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 Acha nikwambie, toka viwango vya utoto.
Let me tell you, get out of that level of childish.
Hello?
Hello?
Watoto wako hapa?
Are children here?
Hey, mi bado ni mgeni.
I'm still
Mi bado napeleleza tu.
investigating.
Ni mtoto.
That is a child.
Kama una kitu cha Mungu, hata ukifika leo kinachipuka tu.
If you have the things of God, even if you reach today, it must bring out.
Usipofanya unajikuna jikuna.
When you don't do it, you are not in peace.
Usipotumika unakosa amani.
When you don't serve, you'll be disturbed. When you don't do it, you feel that things are working in your body.
Usipofanya unasikia vitu vinakutembea. Lakini ukifanya moyo wako una amani.
But when you do it, your heart will experience peace.
Acha nisimamishe mtu mmoja ya kwamba siku ya leo Mungu aguse kinywa chako, Mungu aguse kinywa chako, aweke maneno yake, aweke ujasiri, aweke nguvu.
Let me make someone person that today, God to touch your tongue. God to touch your tongue. Put his word. Put boldness. To put power.
Simama umutumikie.
Stand and serve the Lord. Amen.
Kweli mimi nitajua kuhubiri
Can I know how to preach?
na vile sijui Kiswahili vizuri?
And the way I don't know Kiswahili, no.
Hapana, nilijaribu kuhubiri Nairobi bwana, tena usiku nimechoka mic, Nikaanza maombi, nikaanza maombi.
I try to preach in Nairobi in the night. I started prayer and prayer.
Uzuri niliomba maombi kwa lugha.
I prayed, prayed in my language.
Na watu niliposema amen na wao wakasema amen.
And when I said amen, they also said amen.
Nikasema imeingia.
I said I've entered now.
Nikasema wamesikia.
I said they have heard.
Lakini maombi si vema watu wasikie.
Not good for people to hear prayer.
Maombi ni vema Mungu ayasikie.
Prayer is good for God to hear.
Lakini neno la Mungu ni vema watu wasikie, na neno si vema Mungu alisikie, kwa sababu Mungu ako ndani mwako.
And the word of God is good people to hear. And the word, not God to hear the word. Because God is in you.
Ilipofika wakati ya neno, nimedundika baridi ya Nairobi, jasho imenitoka hadi saa 10.
When I reach the moment of God's word, I was feeling the coldness of night. I was sweating. Even till 4, I finished.
Nimemaliza. Mchungaji alikuwa amekaa pale.
The pastor was sitting there.
Akaenda, nikamaliza akisema amen.
He went. When I finished and say amen, he came and received me and said, the servant of God, we are blessed, but we don't hear your language.
Akakuja akanipokea. Akasema, mtu wa Mungu, tumebarikiwa, lakini hatusikii. Sema kwa vitabu vingine ulikuwa unasema, sisi tunasikia, lakini sijui hawa watu.
There are other books you are saying, we hear, but I don't know these people.
Aya, nilivundika moyo.
I was discouraged.
Nikasema hii kazi yote nimefanya, mwisho ya yote nikainua maombi.
The work that I've done, at the end of it all, I raised prayer.
Mchana saa 6 niko kwa hiyo madhabahu, na muite Bwana, gusa kinywa changu, gusa kinywa changu, gusa kinywa changu, ondoa woga, ondoa aibu, nipe ujasiri, nipe ujasiri.
In the daytime, I was in that altar, calling the Lord, touch my tongue, touch my tongue, touch my tongue, take away fear, take away shame, give me boldness, give me boldness.
Kile ulichoweka ndani mwako kikubalike na watu.
What you have placed in me to be accepted by people.
Mwisho ya yote, ule mwenye huduma ni mwanamke, ako na mashule.
Amen. At the end of it all, the one who honored the ministry was a lady.
Wakanichukua, wakasema basi wewe ni mwombezi, tufanyie kikundi ya waombezi.
They took me. They say, now you are an intercessor. Make a group of intercessors.
Tukakuwa kundi ya waombezi. Nikawaambia tuendeni maombi.
I told them, let us go to pray.
Tukafunga.
We fasted.
Oh, tutafungua.
After fasting, let us go to the...
Twende saa kwake. Ana gorofa kubwa.
He has a flat house.
Tukaenda maeneo mazuri ya watu wa pesa.
We went there. A good place, people who are wealthy, they live there.
Tukaenda huku kuomba. Wapendwa, na shule iko hapo, mali ya watoto kucheza.
Brethren. There was a certain school, a playground.
Mimi sijui, kwa sababu tumeomba na tumekuwa kuikaa mali pazuri, tumaviketi tuko hapo, watu wanaomba wanaomba.
I never knew. Because you have been praying and you have been sitting in a good place. There were chairs there. People are praying there. When he finished prayer, at almost midday, he said, let us enter.
Tulipomaliza saa 6, saa 7, anasema tuingieni. Tumepanda kwa gorofa. Niona watu wanaanza kunao mikono.
We entered in that flat. I saw people washing their hands.
Nikasema ni nini?
And I say, what is it?
Chakula. Hey.
Food.
Nimepata, angalia mchele, angalia chapati, angalia viazi, angalia mbuzi, angalia kuku.
I found rice, chapati.
Nikasema watu wanaanza kula.
I say, people have started eating.
Nikawaambia hatujafunga, hatujafunga.
And I told them, we have never finished fasting.
Nasema hapana, tumeshafungua,
He said, no, we have already finished the fasting.
hatutaweza
We cannot be able to eat.
kula. Kasema hakuna shida.
And I say, no problem.
Nikachukua utumbo wa kuku mbili.
I took
Unajua utumbo wa kuku, kuna hiyo kitu kinakuwa kwa ngumu ngumu. Ya, nikachukua mbili, nikaweka, kabeba chapati ili niwafurahishe wasione kwamba nimejitenga.
I took two of it, and I took chapati to please them, never to see that I've separated myself from them.
Nikakaa, kila manyumba iko, tukakula, chai iko, soda iko, vitu vime, juice iko,
There were houses there, we ate. There was tea, there was soda there. Things are arranged there.
tukakula. Kila watu wakaingia chumba chao.
We ate. Everyone entered the house.
Ukaingia, wakaniwekea chumba changu, maji iko, kila kitu.
They placed my house and everything was there.
Nikaoga.
I showered.
Nilipomaliza nikaanza maombi.
After finished showering, I started praying again.
Maombi ya baridi ni tamu kuliko hii ya joto.
When you pray in a cold area,
Ya joto inaumiza, lakini ya baridi utachapa masaa 4 5.
but when you pray in a cold, you can pray for 4 to 5 hours.
Nikachapa maombi, nikachapa maombi.
I prayed and prayed.
Nikasikia wanaume huko, nikasikia wanawake huko.
I had other men there. I had women there.
Maombi, maombi, watu wakatembea kwa nyumba.
Prayer. Prayer. People walking in the house.
Tukatoka sisi wote kwa machumba.
We got out of the houses.
Maombi, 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 maombi.
Prayer, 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 prayer. We met again to 5.
Tukakutana tena hadi saa 11. Nilipomaliza maombi, machozi inadondoka.
When he finished prayer, I was shedding tears.
Mama akasema, mupande kwa gari tuwapeleke.
The woman said, get out of the car to take you away.
Nikasema tuengeendelea.
And I said we could have continued.
Nikasema mali tuengeendelea.
We could have continued. We could have continued to pray.
Tuengeendelea tu. Tukaenda.
We went there.
Tukaenda.
We went there.
Mwisho ya yote, maombi,
At the end of it all, prayer, language, language started changing.
lugha ikaanza kubadilika. Lugha ikaanza kubadilika.
Language started changing.
Lugha ikaanza kubadilika.
Language started changing.
Roho Mtakatifu akagusa kinywa changu, nikakuwa mkosti.
Holy Spirit, touch my tongue. I became a ghost.
Ya.
Yeah.
Mungu aguse kinywa chako, abadilishe lugha yako.
God to touch your tongue, to change your language.
Abadilishe lugha yako.
Change Your language.
Waliokusikia jana wakisikia leo wasema hapana, ni Mungu amegusa kinywa chake.
Those who heard you yesterday, when they hear you today, they say no. It's God that touched his tongue. Amen.
Jeremiah alisema niko mtoto, sijua kuongea, lakini Mungu anapogusa kinywa chako, si wewe, ni yeye.
Jeremiah said that I'm a child. I don't know how to speak. But God, when he touches your tongue, not you. It's God speaking in you, not you.
Si wewe, ni yeye.
It's God in you.
Sema nimepokea.
Say, I receive. Amen.
Niendelee ama niache? Hii mbili tuiache.
The two remaining.
Eh? Hii line mnasemaje?
Row number 1.
Nimaliza ama ni hii line?
Row number 2.
Sitaki nikwaza watu. Kama mnasema niendelee, mseme kwa wingi ili tuchague. Niendelee ama niache?
Can I continue or not?
Hii line
Row number 3.
hii ya mwisho.
The last row.
Sawa. Sikiliza.
Listen.
Ya nne inatakiwa kufanana na yeye.
The fourth thing. You are supposed to resemble him.
Aha. Hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu usipofanana na yeye.
You cannot enter the kingdom of God when you don't resemble the Lord.
Wewe umefanana na nani?
Whom do you resemble?
Kuna watu bado wamefanana na wazazi wao.
There are people still. They resemble their parents.
Aha. Kuna watu bado wameingia katika ufalme wa Mungu, bado wamefanana.
There are people still. They have entered the kingdom of God. Still they resemble
Yale mama alipitia, wewe unapitia.
what your mother faced. You are the one facing now.
Jana nilikuwa naongea na baba yangu usiku.
Yesterday I was speaking to my father.
Akaniambia kwamba
He told me that
usipokuja haraka mimi ninaenda
when you don't come faster, I'm going.
ili niende nilie mama yako na familia yangu.
So that I can go and cry to your mother with my family.
Na wewe pia unapokuja ulie mama yako na familia yako.
And also when you come, cry your mother and your family.
Nikamwambia baba,
I told my father,
unajua wakati uko mahali pale nina ujasiri, lakini ukitoka utanipa machungu, kwa sababu aliyokuwa analinda watoto wangu ni mama.
you know when you are there, I'm courageous. But when you get out, you'll give me bitterness. Because the one who was taking care of my children was my mother.
Wakati mama alikufa, wewe sasa njoo huku kila kitu.
When mama died, you are